Jambo nafikiri la kudiscuss kwa upana sana hata sasa, kwamba je, Lissu akiwa mwenyekiti makamu ni nani? Hiyo inaweza kuleta angalau mjadala mzuri, na mimi kwa maoni yangu, kusema ukweli, ukweli wa Mungu kabisa, ningeweza kusema Lema angefaa. Kama sio Lema angefaa Heche, kama sio Heche basi angefaa Pambalu. Na wengine sifungi mlango kwa sababu ya maoni yangu, wako wengine wengi. Hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo, Chadema. Naelewa demokrasia kwetu sisi ni jambo la kawaida. Kwa maoni yangu mimi sizuii uchaguzi, wala sizuii kwamba hata Lissu agombee peke yake, hapana. Lissu waje wengi wagombee. Lakini chama hiki ni chama makini. Demokrasia ipo, lakini umakini wake ni mkubwa zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo ukweli tungeweza kuwaza Lema au Heche, John Heche, maana na Heche wako wengi, au Pambalu na wengine wengi tu, wanachama wetu wazuri sana. Na wanawake wengine wapo wengine wazuri sana. Huu ni ukweli wa Mungu. Kama ungepata timu ya namna hiyo, ingeleta matumaini makubwa kwa wanachama wetu, lakini matumaini makubwa pia kwa taifa letu, kwamba kwa aina ya watu hawa ambao tunafahamu kazi zao, tungepata matokeo mengine mapya. Heche amewahi kumsimamia Magufuli. Lissu amewahi kumsimamia Magufuli. Unafahamu Lema alivyo mkweli, alivyo mpambanaji, asivyoogopa gereza wala risasi wala chochote kile. Katika mazingira ya siasa hivi, wawekeni watu ambao hawaogopi, sio waoga. Watu ambao wako tayari kulifia taifa lao.